Asanteni sana. Hey.
Chukua tu.
Regezeni hapo.
Hii ni ya Willy. Willy naona kwanza media mingi aje.
Na hii Riba News ni ya nani hii Riba News?
Iko wapi karibu?
Riba News imeanza kuposti vitu mbaya.
Si wanachukua kwa nini? Haya, asanteni sana kwa majina ni mjukuu wa bunduki.
Haya.
Jana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Langu ningependa kuonya Makau Mutua.
Unasimama ubunge.
Nataka kuonya Makau Mutua. Number 1, ulimislead Raila Odinga, Ruto akamwiba kura. Sasa hivi pia umeanza kiherehere, tunataka kukuwa governor wa Machakos.
Kila mahali mnapiga Wakamba jamani.
Ya kwamba kama ile shamba ilibomolewa kule na serikali ya William Ruto, ulihusika kwa mambo ya kufanya wanunuzi wanunue ile shamba kisha akabomolewa. Bado hujatosheka, unakuja kumchimba mama ya Wavinya Ndeti kwa sababu unataka Wakamba wa Machakos wakuwa na umaskini, wakati mama anajaribu kutoa umaskini kule Machakos County. Makau Mutua, heshimu gavana Wavinya Ndeti. Jinsi ulimislead Raila Odinga, Ruto akamwiba kura, mkaenda kupanga sijui celebration ya ujinga kule KICC na bado mjatangazwa. Hayo ndio nataka kuleta Machakos. Wakati mama anafanya kazi ambayo inaonekana, analisha watoto, anapeana pesa ya biashara kwa wajane wa Machakos County, wewe unatuambia sasa ndio mama ndio mwizi. Tuletie barua kamili na statement ya bank mahali hizo pesa ilitolewa, ambapo unadai ya kwamba mama aliiba. Pili, unafaa kujua kwamba heshimu uongozi wa wanawake, ya kwamba wakati unasumbua Wavinya Ndeti na nyinyi makasi, inafaa ujue ya kwamba ng'ang'ana na wanaume wenzako. Utaki Kalonzo Musyoka kuwa rais, unataka kukuwa gavana Machakos. Wana kina nani watakuchagua? Unadharau Kalonzo, unataka gavana Machakos. Lazima uheshimu kiongozi ya jamii ya Walowakamba Stephen Kalonzo Musyoka, na tutakulazimisha kuheshimu gavana Wavinya Ndeti. Na wewe pia gavana wetu Wavinya Ndeti, fungua kiboko, fungua kiboko.
Mama ni mwizi.
Wanga anafungua kule kiboko kule Homa Bay. Kwa nini usifungue kiboko? Fungua kiboko ya kudeal na kina Mutua.
Unasifu mwizi.
Ndugu yangu nani Omos. Fungua kiboko.
Sio boko zitembee.
Fungua kiboko Machakos. Wanga huwezi leta ujinga Homa Bay unless we uende upinge Wanga juu ya ndege. Wakati ndege inapaa, ama uende ndani ya bahari uanze kupinga Wanga lopusi. Fungua kiboko Machakos.
Piga hao watu.
Hao wanaume wako na virere wachape matako zao kamili. Fungua kiboko.
Burere ni nini?
Hao kierere wachape matako zao. Mutua hataki Kalonzo Musyoka. Na anataka kukuwa gavana. Wacha propaganda Makau Mutua. Gavana Wavinya Ndeti tunaweza hesabu vitu ambavyo amefanya. Afanye mambo ya PR, ya media, ya kwamba sasa nimeweka. Gavana Wavinya Ndeti afanye mambo ya PR. Tunataka kukanya Mutua ya kwamba mambo ya PR ambayo umeanza, tafuta aliyekuwa gavana wa Machakos ndiye alikuwa na PR kama hiyo. Mutua ndiye alikuwa na PR. Wavinya Ndeti ana PR ya maendeleo. Juzi ndiye alikuwa amelaunch hospitali level 4 ambayo inataka kujengwa kule Athi River ambayo inabeba vitanda 600. Wacheni hii mambo yenu ya PR. Lazima tuweke mambo bayana. Lazima tuweke mambo wazi. Lazima tuweke wazi jinsi mambo ilivyo. Wacha mambo ya kusumbua gavana.
Niongee ukiwa hapo naogopa.
Wewe Makau Mutua, ile shamba ya Mavoko unajua kwa nini ilibomolewa. Wacha gavana afanye kazi yake. Wacha gavana Wavinya afanye kazi yake. Gavana, fungua kiboko. Kuna watu wanafaa kuchapwa Machakos ndio wajue kwamba adabu. Kalonzo atashimika Machakos, Kalonzo atashimika mahali popote katika kwenye nchi ama katika ile ardhi ya Kamba. Wewe Mutua, tafuta kazi ya kufanya. PR ya Machakos, mama ndio mchapa kazi na hapo ndio tuko. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sawa.
Mimi ndo namba 6, umesahau.
Wavinya Ndeti ni mwizi.
Umesahau.
Amemaliza yake. Wavinya Ndeti ni mwizi.
Content yako boss.
Ah, sio ni yangu, sijapiga yako.
Haya.
Asanteni sana. Wacha nipige kona.
Haya, check ukimaliza naongea.
Asante.
Wavinya Ndeti peke yake.
Ngoja. Asanteni sana.
Unasifu aje mwizi?
Mimi naitwa Nuru Okanga
Mwenye anaficha pesa UK.
Eh bwana, wanasema ni mwizi mzuri.
kutoka Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Mimi kama Nuru Okanga kwa maisha yangu hakuna siku nitasapoti mwizi.
Wavinya Ndeti.
Kabisa! Wavinya Ndeti mwizi.
Hakuna. Huyu mama ameiba 600 billion and 70 juu.
Million. And 70 juu. Mwizi.
Mimi kama Nuru Okanga nikisapoti mwizi inaonekana pia mimi ni mwizi.
Mwizi.
Wavinya Ndeti, you are a thief.
Ah ah, mambo bora aje.
Wavinya Ndeti, you are a thief.
Amepatikana na nini?
Wewe ni mwizi.
Wavinya Ndeti mwizi.
Mwizi. Hatuwezi support hii bunge mwizi.
Unatuambia hapa nini?
Hii bunge ya Jacaranda isupport wezi. Hii bunge ina support watu wa kimaendeleo. Hiyo pesa yenye Wavinya Ndeti alienda kuficha UK inaweza andika wa vijana wangapi pale Machakos?
Inaweza jenga company.
Inaweza jenga kampani ngapi pale Machakos? Alafu umetumia 1,000 una support mwizi.
Huyo mama ni mwizi.
You are a thief, Wavinya Ndeti. A thief is a thief. Chameleon is a chameleon. Hakuna siku chameleon itakuwa paka. Chameleon is a chameleon.
Yes.
Wavinya Ndeti, you are a thief. And me I'm saying you are a thief.
Si a thief. Teachers.
Wewe ni mwizi mkubwa. Wewe ni mwizi mkubwa wa pesa ya Wakenya. Hiyo pesa ambayo umeenda kuficha UK sio yako, ni ya Wakenya. Na mimi kama Nuru Okanga sitafanya mistake ati kwa sababu Wavinya Ndeti ako na sura mzuri, ako na matako, ni msupport.
Ati ako na
A thief is a thief. Uzito nyumba itanisaidia nini?
Wavinya Ndeti ni mwizi.
Na hiyo Wavinya Ndeti sura yake mzuri ni makeup. Anaweka makeup usiku na mchana. Ana sura, hata ashindi bibi yangu na sura.
Ai!
Bibi yangu hapati makeup. Hiyo mimi nasema Wavinya Ndeti, ukitaka nikuwe rafiki yako, rudishia Wakamba pesa yao.
Ajenge company.
Ujenge kampani, vijana waandikwe kazi. Uweke pesa kwa hospitali. Hii hospitali yenye iko hapa nini Machakos haina pesa ndani, haina chakula.
Ati mimi na sina na uji na pesa naenda UK. Ai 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 ai.
Wavinya Ndeti anachukua 600 billion anapeleka UK.
And million, million, million.
Alafu wewe unakuja hapa
600 million.
Hata toe tu 10 million peke yake.
hata ikisemekana ni 600 million, hiyo ni 600 billion.
Ajenge
Ile ameficha nje, tunawajua.
Ni mingi imeenda.
Na mimi kama sisi kama vijana tumechanganyikiwa, tuko na akili mbaya. Mtu ameiba pesa hata mwezi ijaisha, hiyo kidonda ijafunikwa, mnakuja kumsifu ati anafanya maendeleo.
Tunamsifu nini?
Maendeleo gani?
Wavinya Ndeti Jacaranda tunasemaga ukweli. Kitu kama ni mbaya, ni mbaya. Tukusifie nini?
Mwisho mimi nataka niseme hivi kwa Makau, Alfred Makau, mimi sijaona ile bulandi umefanyia baba, na wewe pia uko na haki ya kutafuta kiti.
Twende huko.
Sio ya kwamba kila saa tunapiga Wakamba, kila saa tunapiga Wakamba. Makau ametembea na baba for long, na Makau aliacha Kalonzo akaunga na baba mkono, na Kalonzo ndio huyo. And let me tell you something, the best candidate in 2027 kwa upande wa Azimio saa hii ni Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mwingine. Mwisho nataka nishauri watu wa Mount Kenya, Mount Kenya, William Samoei Ruto, mimi sijawahi kusupport na leo ndio nitakusupport leo. Leo deal nao Wakikuyu properly. Deal with him properly. Deal kwa sababu gani? Hao watu wa Mount Kenya wamebeba kabila zingine kuwa na ujinga. Mtu anauza njugu za 10 bob hapa, kesho yake ako na ghorofa imeenda floor 5 na anauza njugu. William Samoei Ruto, ulisema kwa interview yako ya kwamba ukichukua uongozi, bwana simuache niongee, mnabishania microphone.
Ah, billionaire. Wacha mtu wa Soweto.
William Samoei Ruto alisema akiingia kwa uongozi watu wa Mount Kenya watajua wajui, na ndio hiyo amepasua. Rigathi Gachagua ako na wake, Kindiki ako na wake, na mimi na support Kindiki 100%.
Ai.
Gachagua si kiongozi.
Mbeba ukabila ati ameweka mitego State House, ameweka uliweka ukajinasa wewe mwenyewe, uliweka mitego, baba akapita kwa dirisha chwap ndani chwap, na wewe umeweka kwa gate na umesahau kuweka kwa dirisha. Raila Odinga ni nani? Chwap, ulimpata State House. Sasa hivi unapigia kelele nje. Kindiki uonyesha Gachagua, wewe ndio kusema Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya round hii, mimi kama Nuru Okanga, hata kama 2027 Ruto atakaa kwa uongozi mpaka 2032, na nyinyi kupata hii kiti mtatafuta na tochi. Tochi. Jomo Kenyatta ndio hii imeenda. Na Ruto si mjinga, Ruto ni mwerevu. Amebadilisha jina ya Jomo Kenyatta. Sio kusema ati wewe tuko na shares kule Jomo Kenyatta, sisi kama familia ya Kenyatta tupatie shareholders. Wewe Muhindi ambao umepewa hiyo kitu, Kikuyu wote wakule 5,000, Mjaluo Mluya 50,000.
Adani must go bwana.
Aende wapi? Adani aende wapi? Bwana, hii Kenya Muhindi na anakulisha. Kampuni ngapi wa Afrika wako nazo hapa Kenya? Ukifukuza Muhindi ni kama umeleta umaskini Kenya.
Juu kampuni inakuwa imebaki ni ya Raila peke yake.
Sisi wa Afrika hatujui biashara. Chuma ni za Wahindi. Hardware, supermarket ni Muhindi.
Gas ni Raila.
Gas ni Raila.
Very good.
Nitajie supermarket ya Mluya ama Mjaluo.
Iko mwindi mweusi.
Think twice.
Aya.